Sasa nigusie swala la skuli hii ya maandalizi, na hapa tunawababaisha, mara tunasema skuli, mara tunasema shule, tumezoea. Na hii inatokana na nini? Watawala wetu. Huku Tanzania bara tulitawaliwa na Wajerumani, na Wajerumani wanasema shule, kwa hiyo Waswahili tukasema shule. Lakini huku Zanzibar tulitawaliwa na Waingereza ambao wanasema school, Waswahili tukasema skuli. Kwa yote ni hiyo hiyo. Kwenye maelezo yetu tukisema shule, skuli ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtuelewe, sababu nami dada yenu pia baada ya kukaa miaka kadhaa kule ulimi nao umezoea shule, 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 skuli, skuli. Kwa hiyo nitakuwa naingia nikitoka. Sasa niseme kwamba nataka nieleze furaha yangu. Mwaka jana tarehe 29 mwezi huu, mwaka jana, kupitia tamasha la Kizimkazi niliweka jiwe la msingi katika eneo hili, na wakati ule majengo yalikuwa ndo kwanza yanaanza. Niliweka jiwe la msingi na nikaahidi kwamba nitarudi kuzindua, na leo nimemshukuru Mungu nimerudi kuzindua. Lakini mwaka jana kauli mbiu yetu ya tamasha ilikuwa inasema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Na ndio maana tukaja na mradi huu na miradi mingine inayolinda watoto wetu kimaadili. Sasa hapa nataka niseme kwamba katika sera yetu ya afya na uzazi bora, sababu ni sekta pia inayoisimamia ya wanawake kwenye uzazi na watoto, tunaambiwa siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana. Sasa wengine wanahesabu siku 1000 kuanzia mtoto yuko tumboni, wengine wanahesabu mtoto akizaliwa. Sasa kwa mnasaba wa shughuli yetu leo nitahesabu siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa. Sasa siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa ni karibu miaka mitatu. Karibu miaka mitatu, na hapa ndio kituo cha watoto hao kuanzia miwili, miwili na nusu mpaka mitatu na kuendelea kama sera inavyotuelekeza. Sasa kwa nini siku hizi ni muhimu? Ni muhimu kwanza mtoto kwanza kupata chakula bora kitakachomjenga na afya, afya ya mwili na afya ya akili. Sasa watoto watakaoletwa hapa wenye umri wa miaka miwili na nusu, mitatu na kuendelea, hapa kwa jengo hili lilivyo, watatunzwa wapate makuzi ya kimwili, kuitengeneza akili jitayarishe na masomo ya baadaye, lakini pia afya ya miili yao, kwa sababu bwalo la chakula liko hapa. Sasa ukiona bwalo la chakula kuna changamoto, wazazi wenzangu, na si changamoto, ni kujitoa. Watoto hawa wanataka kula, watakula kwa njia mbili. Njia moja ni fedha mtakayochangia katika shule hii. Shule hii mnavyoiona hapa inataka matunzo mengi sana. Kwa hiyo watoto hawa watakula kwa shule pesa itakayochangiwa ili watoto wale, au labda waziri wa elimu aseme kwamba wao wako tayari kutoa chakula, au serikali ya mkoa. Aya, naambiwa kuna ruzuku ya uji, kwa hiyo hilo limenusurika kwa wazazi. Lakini bado kuna matunzo ya shule, lazima wazazi tuchangie ili shule hii ibakie hivi hivi inavyoonekana, ibakie hivi. Kwa hiyo uji utakuwepo, lakini ukimfungia mtoto kiandazi ndani ya mkoba wake akitoka asubuhi sio mbaya. Kiandazi, ndizi ya kuchemsha, ndio makuzi ya watoto wetu, sio? Sisi ndio vyakula tulikuwa tunakula asubuhi. Ndizi ya kuchemsha, mogo wa kuchemsha, kiasi cha kuchemsha, shesheli la kuchemsha, unapigwa nalo uzuri na kombe chako cha chai au cha uji. Ukiingia shule mwalimu akisema vinaingia vizuri ndani ya kichwa. Na hiyo ndiyo maana ya kutayarisha watoto wakiwa wachanga, miaka miwili na nusu kuendelea, kuwatayarisha kwa masomo ya juu. Lakini kituo hiki kinakwenda kuwalea watoto kimaadili. Wanakwenda kujengwa na maadili, jinsi tabia za maisha zinavyotakiwa kukua. Hapa atafundishwa jinsi ya kula, atafundishwa jinsi ya kusalimia, atafundishwa jinsi ya kujisaidia, atafundishwa mambo mengi. Mtoto akitoka hapa kwenda primary Anajua kila kitu. Mtoto amefunzwa kimaadili. Kwa hiyo lakini pia anakwenda kufunzwa jinsi ya kujitambua yeye ni nani na nini anatakiwa kufanya. Yote yatafundishwa katika kituo hiki. Kwa hiyo wasia wangu kwenu wazazi, leteni watoto hapa. Nimeambiwa kituo hiki kina madarasa 5 na kila darasa litachukua watoto si zaidi ya 40. Kwa hiyo kwa madarasa 5 ni watoto wangapi? 200. Bila shaka si wote watakuwa darasa moja, watakuwa madarasa ngazi tofauti, lakini watoto 200 wakitoka wana afya nzuri, wametayarishwa vizuri, wamefunzwa maadili mazuri. Huo ni mchango mkubwa ndani ya wilaya yetu, lakini mchango mkubwa ndani ya kijiji chetu hiki cha Makunduchi. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, tulete watoto, lakini pia tusaidie michango midogo midogo kuifanya skuli hii ionekane hivi inavyoonekana.